Na ripoti kutokea kwenye kanisa la KKKT hapa Kwerekwe visiwani Zanzibar, na huu ni upande wa hostel, upande ambao viongozi wa dini pamoja na watu maalum hujipumzisha hapa wanapokuwa na kazi zao ama harakati zao nyingine. Na AyoTV imefika hapa mara baada ya uwepo wa taarifa ya raia wa kigeni kujinyonga, ambapo taarifa zinaeleza kwamba raia huyu wa kigeni alitoka shamba Bwejuu na kuja hapa mjini, ambapo alikuja kusikiliza kesi ambazo zinazomkabili ikiwemo kesi moja ambayo inadaiwa kuuza kiwanja mara mbili. Ndipo raia huyu wa kigeni mara baada ya kupata hifadhi hapa alijinyonga katika hosteli hizi za kanisa. Na hapa AyoTV imempata nafasi ya kuzungumza na Luciana ambaye ni meneja wa hoteli hizi. Anazungumzia namna ambavyo tukio hilo lilivyokuwa. Lakini pia AyoTV imekwenda mbali na kumtafuta mwenyekiti wa mtaa wa eneo hili ama sheha wa eneo hili la sokoni, naye pia anatueleza namna ambavyo tukio lilivyokuwa. Hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi ni Said Tizrei.
Tulipata mgeni ambaye ni mgeni kutoka nje, na kwa bahati nzuri tulimuhifadhi, lakini hatukujua changamoto yake. As tunavyopokea wageni kila mara, tumempokea kama mgeni wa kawaida, lakini pia katika kumpokea yule mgeni alikuwa anaonyesha kabisa dhahiri alikuwa frustrated, lakini alikuwa anakunywa pombe na alikuwa anavuta sigara frequently. Na aliyomleta hapa alikuwa mwanasheria wake. Tulimpokea kama mgeni mwingine na tukamsajili, lakini Jumapili alionekana, Jumatatu pia jioni, asubuhi, lakini jioni hatukufuatilia. Jumatatu asubuhi tukataka kufanya usafi, lakini hatukuona funguo. Jumanne tukaendelea kufuatilia, lakini tukagundua mida ya saa 8, saa 9 kwamba tumeona kama shuka limefungwa juu ya dirisha la bafuni. Baada ya kugundua hilo, sasa tukaanza kufanya taratibu za kuchukua ufunguo wa reserve kwa ajili ya kufungua ili tuone kitu gani kinaendelea. Lakini baadaye tulifanya utaratibu wa kufuata sheria za tulienda kuripoti kituo cha polisi, askari wakaja wakafungua Jumanne hiyo usiku, lakini wakasuggest kwamba hatuwezi kuendelea kutoa huo mwili, wakajiridhisha kwamba mtu amefariki, lakini wakasuggest kwamba watarudi Jumatano kwa ajili ya kufanya taratibu za kuondoa huo mwili. Baada ya kurudi ile Jumatano asubuhi, wakafanya hizo taratibu za kiserikali ambazo zimefuatwa na zimekamilika.
Na kwenye usajili alikuwa anaonekana ni raia kutokea nchi gani?
Ni anatokea bara la Ulaya, lakini ni kwenye vitambulisho vyake vilikuwa vinaonekana anatoka Holland. Yeah. Hizi hostel ni kwa ajili ya wageni haswa tunaowafahamu wa kanisa. Mara nyingi wanaokuja hapa tunakuwa tunawafahamu, tunakuwa aware nao. Kwa maana hiyo sasa tumempokea yule kwa sababu aliletwa na mtu wa hapa, mwanasheria.
Na pia ni raia kigeni pia.
Na tukampokea kutokana na aliletwa na mwanasheria. Kwa hiyo tukajua kwa vyovyote vile kuna namna ambavyo mwanasheria anajua kwamba hapa tuko na hostel. Yeah.
Na ni tukio la ngapi labda kutokea kama hivi?
Oh, ni la kwanza.
For the first time.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo hali ilikuwaje chumbani kwake?
Baada ya kufungua chumba kilikuwa na hali nzuri kwa sababu kwa usiku ule wa Jumanne chumba kilianza kutoa harufu. Jumatano pia ndo kabisa kilitoa harufu na nzi sasa ndo wakawa wamejaa kwenye dirisha pale.
Mwanasheria yake labda amekuja na ameeleza chochote maybe?
Mwanasheria obviously ameeleza na amechukuliwa statement kama sheria ambavyo ilitaka, amechukuliwa statement, lakini pia kulikuwa na mtu wake pia wa karibu ambaye alikuwa anakuja kila mara, naye pia amechukuliwa statement ambaye anaijua situation nzima ya mteja wao.
Ambapo wao awali wamesema labda alikuwa na nini mpaka imekuwa hivyo.
Kiuhalisia siwezi kuconfirm kwamba alikuwa na nini, hiyo ni yeye ni juu yake na mwanasheria, lakini alikuwa frustrated, alikuwa na msongo wa mawazo. Hiyo tu ndo nimesikia kutoka kwa mwanasheria wake na mtu wake wa karibu, na hivyo hivyo anasema pia kutoka kwa mke wake pia.
Nikathibitisha ni kweli mgeni amejinyonga, lakini inavyosemekana Kajinyonga tangu siku ya Jumapili kwa sababu maiti ilikuwa ishaharibika. Kwa hiyo hatua niliyochukua mimi ni kumjulisha mkuu wangu wa wilaya na uongozi wa wilaya, na bahati nzuri palikuwa pana uongozi wa mkoa hapa, askari Madema pamoja na askari wa shehia yangu hapo Mwanakwerekwe. Tukaja tukakuta na watu wa hospitali, tukafanya utaratibu wa kutolewa maiti na kuchukuliwa.
Labda katika hali ya udadisi mligundua nini hasa kilikuwa kinamsibu huyu raia?
Kwa taarifa nilizozipata za awali, kuwa huyu bwana alikuwa na tuseme na kesi, kwa sababu taarifa nilipata huyu bwana alikuwa anakaa Bwejuu. Bwejuu aliuza nyumba kule na nyumba aliuza mara mbili, lakini vile vile alikuwa na sakata la masuala ya ardhi. Kulikuwa kuna viwanja nafikiri, kwa sababu popo alikuja na mwanasheria wake pamoja na mtu mmoja alikuwa nakumbuka mimi alikuwa anafanya kazi kamisheni ya ardhi. Sasa mtu yule ndo nilikuwa tuko pamoja, na baada ya kufungua ndani humu tulizikuta hati za kamisheni ya ardhi. Sasa na huyu bwana kwa ilivyosemekana alikuwa na kesi mahakamani, lakini sasa alipokuja hapa taarifa nilipata aliwahi kumwambia yule mwanasheria wake kuwa atajiua. Lakini yule mwanasheria ilionekana na lile swala hakulipa uzito, akamplizi, lakini yule bwana naye alikuwa kishakuja kashalewa. Unaona, kwa sababu hapa kanisani hapauzwi ulevi. Alitoka yule jioni na wale wenyeji wake wakenda zao CCM mkoa huko, ndio inavyosemekana alilewa, na alipokuja hapa alikuwa tena kishakuwa chakari, maneno ya vijana wa mjini. Kwa hiyo akaingia ndani mwake usiku, siku ya pili anapigwa simu hapatikani. Kwa hiyo wale juu hapa watu wa kanisa wakaona vile ni holiday Jumatatu sikukuu, wao wakaona labda kapumzika, kumbe tayari ameshafariki. Kwa hiyo walichoshtuka hawa watu Jumanne, kwa nini tangu jana kalala huyu mtu hajaamka? Kufika mchana ndio ikabidi watoe taarifa polisi, na alipokuja hapa kwa hathibitisha polisi kwa amefariki.
Kwa maana kesi ambazo zilizokuwa zinazomkabili zilikuwa manake amedhulumiwa, kwa maana yeye anadai au alikuwa yeye ndo amedhulumu au
Hapo kwa kweli siwezi kuthibitisha, lakini kesi nilivyofahamu mie ya kwanza ilikuwa kauza eneo la kiwanja mara mbili. Sasa hii ya pili sijui kama ilikuwa kwa kadhulumiwa au kadhulumu yeye. Lakini inavyosemekana huyu mgeni alikuwa ni mwekezaji na alikuwa Kobwe Juu.